Napenda kusisitiza kuwa kampeni hii si mbadala wa juhudi zilizopita, bali ni mwendelezo wake. Nakumbuka kampeni ya Sifurisha aliyoitaja mkurugenzi mtendaji iendelee kuwapa fursa wanufaika wenye uwezo wa kulipa madeni yao yote kwa mkupuo. Vile vile kampeni ya Fichua, na tumeambiwa hapo wengine baada ya kuanzishwa kampeni hii ilibidi wajifichue wenyewe, pia nayo iendelee kusaidia kuwabaini wanufaika wenye kipato ambao hawajaanza kulipa ili kuwahimiza kujitokeza na kuanza kulipa. Upekee wa kampeni ya Kiduchu ni kwamba inalenga zaidi kubadili tabia na mtazamo wa kuhamasisha ulipaji wa hiari na endelevu hata kwa wale wanufaika wenye kipato kidogo, kama alivyozungumza Teacher Paul hapa kwamba hata yeye mchekeshaji sasa atakuwa na uwezo wa kulipa deni lake kidogo kidogo, na hilo ndio lengo ambalo la kuanzishwa kampeni hii. Tumeelezewa hapa maana ya kiduchu, lakini mimi niweke in simple language. Kiduchu ni kidogo ya kidogo, yaani kuna kidogo kidogo chake ndio kinakuwa kiduchu. Kwa hiyo sasa wewe ukishindwa kulipa kidogo cha kidogo, tena sisi tupeleke wapi? Kwenye kidunyu. Zanzibar tuna kidunyu, yaani kidunyu ni kidogo ya kiduchu. Sasa tusifike huko, kwa sababu tukienda kwenye kidunyu inakuwa ile sasa tunaenda kwenye shilingi 100 ambapo haitotufikisha mahala.